Yes, kutoka maeneo haya ya Coco Beach tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kushuhudia sikukuu za Idi zinakwendaje, au sio? By the way, pia tunafahamu moja kati ya sehemu ambazo ni maarufu hasa zinapofika kipindi hiki cha sikukuu ni pamoja na Coco Beach. Sasa tumeweza kufika hapa Kerry Mastory TV kwa ajili ya kupiga story na washikaji zetu ambao pia wako maeneo haya, wao wanaionaje sikukuu ya Idi. Mimi naitwa Roger Mastori, lakini pia behind the camera niko na mshikaji wangu Kevin Chazi ambaye pia atatufanya tuweze kupiga story na mmoja baada ya mwingine. Twenzetu na niko namuona shehe wangu hapa. Shehe, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wema?
Kwema kabisa.
Mambo mazuri sana.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Tumeenjoy.
Tumeenjoy sana.
Tumefunga zote na leo tuna enjoy sikukuu yetu.
Yeah, ni sikukuu yetu na leo tunatakiwa tu enjoy zaidi yani.
Okay. Unaonaje sikukuu ya Idi leo hasa maeneo haya ya Coco Beach? Naona watu wamekuwa ni wengi.
Yeah, kwa kweli siku ya leo ni siku kubwa, naona beach imefurika, watu ni wengi sana na ni furaha ni sote.
Okay. Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea maeneo ya Kinondoni.
Kinondoni. Karibu kabisa hapa jirani.
Nyumbani, ya, ni nyumbani tu.
Uko na watoto labda?
Na familia sema ipo kule mbele huko.
Okay. Wanaendelea kuogelea.
Wanaendelea kuenjoy.
Basi sawa bwana, mimi nikuache bwana, endelee kuenjoy.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa dada nani vile?
Naitwa dada Nusra.
Nusra. Unakaa wapi?
Mwananyamala.
Mwananyamala. Ah, bana katikati kabisa mji wetu wa Dar es Salaam. Dadangu unaitwa nani?
Ashura.
Ashura. Ashura, mbona kama umelala? Au enjoy Idi mwenzetu?
Hamna, kawaida.
Au Idi ya safari sio nzuri?
Nashukuru Mungu sababu mzima.
Okay. Sawa. Ashura umesema?
Naitwa Ashura.
Okay. Ashura, hebu niambie kuhusiana na sikukuu. Najua leo umekuja hapa Coco na uko na marafiki zako, utakuwa una enjoy kwa namna moja ama nyingine. Furaha yako ikoje labda sikukuu ya Idi?
Na furahi sijambo, nimeenjoy sikukuu yetu nzuri, imefana, watu ni wengi kama hivi unavyoona. Tuna enjoy, Idi imeenda salama salmini, tunamshukuru Mungu.
Okay. Uko na nani?
Niko na huyu na watoto wangu wako pale pembeni wamekaa, wako salama.
Okay. Na Mr. yupo hapa hapa au?
Mr. katoka kidogo.
Ah, ameenda wapi tena jamani?
Ameenda kidogo nje ya mji.
Okay. Mfungo ulikuwaje kwanza? Umefunga zote kweli?
Namshukuru Mungu, mimi ni Muislamu, nimefunga zote.
Okay.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wewe unakuja mara kwa mara huku au ni sikukuu tu sikukuu?
Na nakujaga siku za weekend kama hivyo, niko free nakuja kama sipo kazini, si unajua majukumu ya hapa na pale. Kwa hiyo
Ukiachana na huu upepo wa bahari ambao pia mara nyingi mnakuja kuenjoy kama hivi. Ya, kuna vitu vyovyote vingine ambavyo unavifuata, vyakula nini?
Nafuata labda kula miogo, labda una stress, si unajua huku ni beach bana. Kuna mambo mengi, labda kula miogo, kuenjoy. Yaani kuna vitu vingi huku vinamleta mtu yoyote ambaye ana stress dunia, si unajua?
Safi safi.
Mambo yasemaje?
Poa poa kabisa.
Kuna sherehe zinaendelea na biashara zingine zinaendelea.
Kama kawaida, kama unavyoona ufukweni maji kibao, watu wengi, lakini changamoto tu ni kwamba hela kidogo imekuwa leo watu hawana hela sana.
Ah, kwa hiyo wewe biashara yako hii ni watu wanapanda wana wanapiga picha.
Wanapanda wanapiga picha, mtu akitaka nimtembeze kidogo tunamtembeza.
Ah, okay. Umeshatembeza watu wangapi mpaka sasa hivi?
Ah, nimetembeza kama watu watano tu, ila wengi wanapiga picha tu.
Kwa hiyo kutembeza na kupiga picha labda bei yake ikoje?
Si tunafanya shilingi 2000. Tulikuwa tunafanya 1000, ila kutokana na ufukwe sasa hivi bichi tunailipia na sisi tumeongeza kidogo, tunapandisha shilingi 2000. Ila mtu akitembea shilingi 5000.
Ah, atembea umbali gani labda?
Tunamtembeza kama kwa muda wa dakika 10, tunamtembeza, tunamtoka hapa tunaelekea sehemu nyingine mpaka tukimrudisha hapa hela yake inakuwa imeisha.
Sawa, naona kuna mteja mwingine anataka kunani?
Wanapanda na wanataka
Wanapanda. Hebu mpandishe bwana, wakati huo unajua biashara inabidi ziendelee. Biashara.
No, wawili hao nataka na buku mbili, wapo wawili. Na buku mbili wapo wawili.
Sasa wanapanda kwa pamoja.
Kama kwa pamoja mmoja mmoja fresh.
Watoto?
Eh.
Sawa, wakati watu wanaendelea kuenjoy kama unavyoshuhudia hapa, watoto wanapanda, wameweza kubageni bei safi kabisa, mambo yanakuwa vizuri. Ndio mambo ya sikukuu, au sio bwana? Watu wanaendelea kuenjoy. Ehe. Sawa, umeona eh? Hawezi kuogopa huyo? Watoto
wanakuwa na uoga. Tulia, usiogope hapa.
Kweli
Kaa kidogo hapo. Usiogope. Mwenzie yuko hapo.
Unaona sasa.
Anaogopa kweli kweli.
Wengine wanaogopa kama hivi.
Wengine changamoto, wengine wanaogopa, ila kuna wengine wanapenda wenyewe.
Kwa hiyo ndio iko hivyo. Ila farasi hana shida kwa sababu tumemfundisha kwa ajili ya kuzoea kila mtu.
Kama hivyo
Ila hana tatizo.
Okay. Haijai kutokea labda mtu umempandisha kama hivyo baadaye akacharuka akamshusha mtu?
Haijawahi kutokea. Labda kuna muda tu labda farasi anaweza kushtuka. Anaweza akashtuka. Ishawahi kutokea, anaweza akashtuka mtu akadondoka, lakini hawezi kuumia kutokana na hali yenyewe ilivyo ya bichi. Ndio maana tunaleta watu sehemu za ufukwe ambazo sehemu hazina shida, hata kama mtu atapata nani hawezi kuumia. Ila ni kwamba farasi hana shida, labda kama itokee ameshtuka.
Okay. Lakini pia hii ni sikukuu kwa sikukuu na au na siku zingine wanakuja kwa watu wanapanda?
Tunakujaga weekend ambapo bichi tunaona kabisa wanaweza kukawa kuna mkusanyiko wa watu, ndio tunakuja.
Tupo Koko na mama yetu hapa, yeye anafanya biashara zake za hapa na pale. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Aisha.
Mama Aisha. Na Mama Aisha, leo tunasherehekea, biashara zile zinaendelea?
Tunashukuru biashara zinaendelea, lakini hali halisi tunaona kidogo kwetu imekuwa ngumu kutokana na maisha. Naona kila mtu kimpelekea biashara, tumekuja kutembea, tumekuja kutembea, hatuwaelewi.
Okay. Kwa hiyo tangu umefika hapa umeuza nini na nini?
Nimeuza clips tu hizi hapa nusu pamoja na mabisi nusu. Kwa kweli bado sijapata manufaa kuridhika kidogo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia sikukuu safari hii sio kivile kama ilivyokuwa siku za nyuma, si ndio?
Tena sana sio kivile. Mwaka huu kidogo imepoza. Kwa sababu kipindi hicho bichi kama hii bichi ukija na mzigo, nashukuru Allah, kurudi nyumbani riziki inapatikana. Lakini sasa hivi mpaka dakika hii unashindana, unaona umati hivi wamejazana furaha nini, lakini ukimpelekea mwanamama sio kama hapendi kumpa mwanawe, kutokana na hali halisi ni ngumu.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea kupambana mdogo mdogo, si ndio?
Tunapambana. Ile baki sasa tupambane zaidi. Kama mimi mwanamama naona ndo napambana. Natamani kukaa nyumbani, lakini leo ni siku ya furaha kukaa na watoto wangu nicheke, lakini kutokana na hali halisi nasema nipambane ili na mimi watoto wangu wawe kwenye furaha.
Watoto wako kwani wako wapi leo?
Watoto wangu nimeacha nyumbani.
Bana jamani, tangu saa ngapi uko wewe hapa?
Yaani hapa nimefika toka saa 9.
Kwa hiyo lakini uliwaachia mazingira mazuri, umewapikia ubwabwa wenyewe wameshakula.
Yaani hilo halisi kutokana na mimi mama mjasiriamali na zurura, nimewawekea chakula safi kabisa kila kitu, naambia nendeni kwa sisteni, kwa sisteni wenu, kaleni, na mimi hapa naenda kwangu kwenda kuzurura, tutakutana jioni wanangu. Pesa nini nimwagia.
Mara nyingi unakuaga hapa hapa Coco Beach au unafanya
sana nazurura mara nyingi kwa kila Jumapili, zilizobakia siku zote naishi sana rangi tatu stendi.
Okay. Sawa. Ni hizi hizi tu clips na ndio unachouza?
Clips tu, sina kingine.
Okay. Sawa bana, naona kuna mteja yuko amejitokeza muda
Yaani hapo ndo namtamani hatari, kama Mwenyezi Mungu akinipendelea hapo, nashukuru.
Inakuwaje kaka?
Naitwa kwa jina naitwa Nixon, natokea Sinza Uzuri. Nimekuja kusherehekea sikukuu ya Idi ili tumeona ipo vizuri sikukuu ya Idi.
Umekuja na familia, si ndio?
Nimekuja na familia ipo ina enjoy kidogo.
Okay. Sawa, mara chache sana najua mazingira kama haya na ni msimu kwa msimu, si ndio?
Ndio msimu kwa msimu. Lakini muda ukifika kwa ajili hapa unaweka sheria, muda ukifika saa 12 watu tunaondoka. Yani
Unaweza unazungumziaje kuhusiana na Idi ya mwaka huu na Idi zilizopita, labda watu walivyojitokeza labda kuja kuenjoy?
Kwanza nashukuru kwanza eneo la bichi pamebadilika kwanza, tofauti na zamani. Zamani palikuwa pamekaa ovyo ovyo, sasa hivi vibanda vimetengenezwa, mandhari imekuwa nzuri. Ni vizuri kwa serikali yetu inajitahidi kutengeneza mandhari ya Coco Beach ili watu waweze kuenjoy vizuri, ili washerekee na familia zao, ili waende majumbani kwao.
Nashukuru sana brother, labda neno la mwisho labda kuhusiana na sikukuu.
Tunashukuru kwa Idi tumesherehekea vizuri. Nashukuru na serikali yenyewe kwa ujumla kwa kuweka usalama zaidi hapa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dada nani?
Mariam.
Ah, mashallah, Mariam mwenyewe. Hao ni watoto wako?
Hapana, dogo zangu.
Wadogo zako.
Ehe.
Umekuja na nani hapa Koko?
Nimekuja tu sisi wenyewe tuna huyu hapa.
Ah, okay. Umetokea wapi Mariam?
Magomeni.
Magomeni.
Ehe.
Sawa, niambie kuhusiana na sikukuu, safari hii Idi umeionaje? Umeenjoy?
Nimeenjoy sana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ehe.
Umeogelea au watoto wameogelea?
Watu wameogelea ila tumeenjoy sana.
Ila wewe hujapenda kuogelea?
Napenda ila kwa sababu niko na watoto ni nimewachia tu ogelee wao.
Sawa. Mariam, huyo mdogo wako wangapi? Mbona kuna wadogo zako wengi sana?
Hao wote wadogo zangu tuseme.
Wote?
Eh.
Mbona wengi hivi? Au wengine wa majirani?
Wote wadogo zangu, sema wengine wa shemeji, wengine wa kaka.
Umekuja na mister au?
Ah ah.
Huyu ni nani?
Huyu ndugu yangu tu.
Ah, familia kumbe.
Familia.
Waalaikum.
Alaikum salam.
Kwema?
Alhamdulillah.
Mbona una enjoy bwana?
Nipo siku ya Eid leo tuna refresh.
Okay.
Naam.
Sawa, naomba kusikia kutoka kwako. Sura inaitwa Mwalimu nani, Sheikh nani?
Naitwa Maalim Omar Omar.
Una mkazi wa wapi?
Mkazi wa Kijitonyama.
Kijitonyama.
Naam.
Kutoka Kijitonyama mpaka Coco. Na imani pia hii ni siku ambayo pia ni nzuri na unaifurahia na familia yako sina shaka. Uko mwenyewe au kuja na familia?
Niko na familia yangu hii hapa.
Okay.
Na huyu hapa kuna yule pale mwingine.
Wote wanaendelea kuenjoy.
Watoto wana refresh kwa sababu sinajua tena ndo wakati wake.
Okay.
Ukijipanga katika siku kama hizi lazima walete watoto katika sehemu kama hizi, wanapata ile raha ya katika moyo wao. Kwa sababu wengine wanataka kwenda kwenye masuala ya mabaa, wengine wanakwenda kwenye madisco, lakini sisi tumependelea kuja kwenye sehemu kama hizi ambazo kidogo unakuja kusafisha nafsi yako. Naam.
Sawa, hii ni kawaida ya kwako mara kwa mara sikukuu za Idi unakuja au ni kwa kawaida siku zingine?
Mara kwa mara, huwa mara kwa mara napendelea sana kuja huku. Kwa sababu ndo nimeona sehemu ambayo yani watoto wangu wanaipendelea sana.
Sawa, utofauti wa Idi ya safari labda na Idi zilizopita labda kitu gani kipi ambacho labda umekiona?
Naona mandhari ni katika ujio wa watu, mimi naona ni nyomi ni lile lile, sema tu mandhari zinabadilika. Kwa sababu tulizoea kukuta Coco Beach zamani haikuwa hivi, lakini sasa hivi imebadilika, imekuwa na sehemu nzuri. Licha ya kuja kuogelea kuna sehemu za kuexpand nyingine. Kwa hiyo unaweza kutoka hapo kakaa sehemu na mtoto kapiga picha, anapendeza, unapata location.
Wewe sijakuona ukiogelea shehe.
Sina kunishikia vifaa, yani nimekuja mimi na watoto wangu.
Karima Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.